Bwana, shukrani sana Bwana Maluka. Bwana, habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Hope you guys are good. Sisi pia tuko vizuri kabisa kama mnavyotuona wa afya. Imekuwa ni muda mrefu kidogo hatujakutana kama hivi kuongea kwa kirefu na kuwajuza kuhusiana na vitu ambavyo vitatokea au vimetokea kwa upande wetu kuhusiana na msanii wetu na vitu kama hivyo, lakini nadhani leo tumekutana mahususi kabisa. Tuna mambo mawili matatu ambayo tungependa kushare na nyinyi, lakini pia tungependa kushare na mashabiki wa Marioo ambao wao wamekuwa bega kwa bega kwenye kumsupport yeye tangia siku ya kwanza mpaka leo hii. Kwa nadhani leo ni usiku mahususi niseme, kwa sababu kwanza kabisa najua imekuwa ni muda mrefu tangia Marioo ameanza kutease kwamba kuna album, kuna album, kuna album, kuna album. Imekuwa ni muda mrefu kidogo na imekuwa ni kiu ya mashabiki wengi kutaka kujua kwenye album kuna nini au vipi na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeweza kuona so far kazi ambazo ameshawahi kutoa na potential yake kwenye industry kwa upande huo. Kwa hiyo nadhani watu wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu sana hii album. So leo tutaongelea kidogo kuhusiana na album, lakini kuhusiana na event baada ya album na vitu kama hivyo. Kwa hiyo album yetu kama tuseme album yetu tulisema mwanzo kabisa itakuwa ina nyimbo 18. Umeona, lakini kiukweli kabisa kwa sababu za kiufundi ilibidi tuzipunguze ziwe nyimbo 17. Kwa hiyo tukazipunguza nyimbo 17, na kwenye albamu hii pendwa kabisa ambayo inaitwa The Kid You Know. Why The Kid You Know? The Kid You Know kwa sababu sisi hapa wote tunamfahamu Marioo vizuri. Umeona bwana? Tangia alipoanza safari yake kwenye daa kugumu kule mpaka leo hii ambapo tunaamini au tunamhesabia Marioo kama msanii wa ndani, lakini pia ni msanii wa international artist as well, kwa sababu tunaona ameshafanya kazi ambazo zimeweza kufanya kazi, zimeweza kufanya vizuri ndani na nje ya nchi. So The Kid You Know maana yake unajua kuna mtu anaweza akawa amepita stages mpaka ukawa unajiuliza huyu ndio yule mtu ninayemjua au sio ambaye ninamjua. Sasa the reason why The Kid You Know ni kwa sababu tunawakumbusheni kwamba huyu ni kijana yule yule ambaye nyinyi mnamfahamu, ni kijana yule yule ambaye nyinyi mnamjua. Ameweza kuwashangaza watu katika namna tofauti tofauti katika vibao vyake ambavyo ameweza kuvitoa na ambavyo anazidi kuvitoa. Kwa hiyo ni kijana yule yule tu, lakini stages, ukuaji ndani yake ndo sometimes inaweza kukupelekea kufika kama mbona kama huyu sio yule ambaye namjua. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba ni kijana yule yule, na hata kwenye album kuna sound tofauti tofauti ambazo bado kuna sound nyingine zitakufanya wewe pia ufikirie mbona huyu sio yeye, lakini tunakukumbusha tena ni kijana yule yule mwenye kuzingatia ubora wa kazi, mwenye kuzingatia nafasi yake kwenye industry kwa sasa, mwenye kuzingatia uwakilishaji wake yeye wa industry nzima, yeye kama nani anawakilisha vipi taifa lake ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, content za kwenye album zitaeleza zaidi kwamba kwa nini tumeipa hilo jina na kwa nini tumeongea hivyo. So yeah, hii album ishatoa nyimbo 4 sasa hivi. Yaani nyimbo 4 kutoka kwenye album tayari tushaziachia na tumeweza kuzijua. Kwa mfano kuna Mi Amor ambayo hii tunajua ni nyimbo ambayo imeweza ku cross borders, imeweza kufanya vizuri kabisa ndani na nje ya nchi. Hii ni moja ya nyimbo ambayo ipo kwenye album pia, au ni moja ya nyimbo ambazo ni moja kati ya hizo nyimbo 4 ambazo tayari zishatoka. Lakini pia tuna Naogopa. Kabla sijaenda kwenye Naogopa, ukirudi kwenye Mi Amor, Mi Amor ni nyimbo ambayo imefanya maajabu makubwa kabisa, especially international. In terms of numbers, I mean reach imekuwa kubwa sana kwa hii nyimbo. Kwa mfano kama juu ilikuwa ni jana, sio jana, juzi tulipata taarifa kwamba sasa hivi imereach kwenye TikTok, imereach views, imekuwa watu wametengenezea video 1.5, yani 1 to 1.5 wametengenezea video, and then Total streams ni 1.5 billion. So it's not a joke. Tunaona kabisa kazi imefanyika na kweli imeenda viral, na ukiangalia asilimia 65 ya hizi views au za hizi streams kutoka kwenye hiyo nyimbo zimetokea nje sana ya Tanzania. So hii inaonyesha moja kwa moja kwamba ni nyimbo ambayo ime cross borders kwa ukubwa kabisa. Yes, lakini pia tuna Naogopa. Naogopa ni nyosha. Yeah. So yeah, Naogopa ni nyimbo ambayo yeye amemshirikisha Harmonize. Ni nyimbo ambayo pia tumeona in terms of numbers, how big the song is. It's a very big song as well. Umeona bwana. Lakini pia tunaye DIX. Tunaye DIX ni nyimbo ambayo tumeona imekuja na sound mpya ya kushangaza. Umeona bwana, content wise na sound wise imekuwa ni kitu ambacho very different. Watu hawajategemea pia kama Marioo angeweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pia nyimbo ya mwisho kabisa tumeachia yesterday, day before yesterday, tarehe 25 ilikuwa ndo nyimbo ya mwisho kutoa kutoka kwenye album, ambayo hiyo nyimbo inaitwa My Life, ambayo pia My Life ni nyimbo ya track number 1 kwenye album ya Marioo. Ni track number 1 kwenye album ya Marioo. Hii nyimbo ukisikiza, ni nyimbo ambayo imebase sana kwenye story ya Marioo, yeye as an artist alipoanza mpaka hapa alipofikia, changamoto alizokutana nazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisikiza hiyo nyimbo unaweza kupata picha ya moja kwa moja kwamba Marioo ameanzia wapi na anaendea wapi na vitu kama hivyo. Inaitwa My Life. Ameelezea sana maisha yake kiukubwa kabisa, changamoto alizokutana nazo kwenye industry. Yes. Yeah. Hapo nasikia, yeah. Nasikika, eh? Yeah, so yeah, hiyo ndio nyimbo ya mwisho inaitwa My Life, imetoka tarehe 25. Anaeleza kuhusu maisha yake. Kwa hiyo ukisikiza hiyo nyimbo itakupa picha nzima ya maisha yake na safari yake nzima ya muziki. Na hiyo ndio nyimbo ya mwisho kutoka kwenye album. Yani I mean hiyo ndio nyimbo ya mwisho kutoka kama single kutoka kwenye album, ambayo pia ndio track namba 1 kama ambavyo tumesema. Yes, na hii nyimbo nadhani Mungu akijalia kesho early in the morning tutaenda kuangalia video yake, kwa sababu tuta release video yake, lakini though baada ya kumaliza kila kitu hapo tutapata nafasi pia ya kuona kidogo kuitease hapa ili pia mpate kuona, kwa sababu nyinyi ni watu wetu wa muhimu sana. Kwa hiyo inabidi kwanza nyinyi pia mwanze kuiona. Tutaionyesha pale hiyo video ya My Life kwa sababu inatoka kesho asubuhi sana. Kwa hiyo yes. Kitu kingine kikubwa ambacho tutafanya right after the album launch, kwa sababu I mean right after the album release ya album tutaifanya tarehe 9. Tutaachia album tarehe 9. Na nadhani leo ni tarehe ngapi? Tarehe 28 leo. Kwa hiyo tutaiachia album tarehe 9. Lakini hii album hatutaifanyia launch very soon. Yaani sasa hivi. So, tutaacha kwanza album iende, kwa sababu tunaamini watu wetu wamesubiria sana hii album. Na kiukweli kabisa sisi kama management tulitaka tu postpone kutoa album mwaka huu, tulitaka kufanya mwaka kesho, lakini kwa sababu ya kiu ya msanii na msanii ambavyo ana wajali kwa kiasi kikubwa kabisa mashabiki zake, na aliwaahidi kutoa hii album mwaka huu, tukaona tuna kila sababu ya kuitoa mwaka huu. Kwa hiyo yes, tutaitoa mwaka huu kama album peke yake, lakini event tutaifanya mwezi wa kwanza. Itakuwa ni performance ya hii album, kwa sababu tunaamini watu wanataka zaidi kusikiza, kwa sababu wamesubiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutawatolea tarehe 9 hiyo album, kuwapa muda waisikilize, waenjoy, kwa sababu tunaamini kabisa it's a big album, ina nyimbo kubwa, ina nyimbo yes ambazo nadhani watu walikuwa wamesubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yeah, lakini kabla ya kuachia hii album official kabisa tarehe 9, tarehe 2 tutafanya listening party. Nadhani hiyo listening party tutaifanyia hapa hapa 12:45. Umeona bana, tutaalika watu wetu wa nguvu kabisa, Especially nyinyi waandishi wa habari ni watoto wa nguvu kabisa. Tutapata experience mpya hapa kwa sababu tutaenda kuzisikiza hizi nyimbo kupitia headphones. Kila mtu atakuwa na headphone yake, atakuwa akisikiza nyimbo tarehe 2, ili apate kabisa mdundo ule wenyewe, unajua, apate the actual sound. Kwa hiyo tutapata new experience kabisa hapa. Hiyo tarehe 2 watu watasikiliza hizo album kibao hadi kibao, yani track number 1 hadi track number 17. Baada ya hapo watu watapata nafasi ya kuuliza maswali kwenye hiyo album. Unajua kuna mtu mwingine anasikiza nyimbo kuhusu za Marioo anaanza kujiuliza hivi Marioo ilikuwaje mpaka katika hii nyimbo? Aliumizwa na mapenzi DX, YDX, sio? Kwa nadhani hiyo ndio siku ambayo ataweza kupata nafasi ya kujiengage na watu wake, watamuuliza maswali hapa kuhusiana na hiyo album, umeona bwana, na vitu kama hivyo. So yeah. Lakini nisiongee sana sana kwa sababu naamini pia mtapenda kumsikiza mwenyewe mlengo mkuu Marioo, since hamjamsikia siku nyingi, ataongea feelings zake kuhusiana na hii album na vitu kama hivyo, mategemeo yake, sio, na kila kitu na kila kitu. Kwa hiyo nadhani naomba nimkaribishe Marioo apate kuongea na nyie.
Mambo vipi ndugu zangu? Kwa majina mimi naitwa Omari Ali almaarufu Marioo, na nianze tu kwa kuwashukuru kwa sababu mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Hamjawahi kuniangusha, mna support kazi zangu, mnapeleka taarifa zangu nzuri kwa watu. Lakini pia mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kiukweli mimi ninao furaha kubwa sana kwenda kuitoa hii album kwa sababu binafsi nimeridhika kwamba ni album kali. Lakini pia chingine na kwenda kulipa deni ambalo nilikuwa nimewaahidi mashabiki zangu. Kama ambavyo Aba hapa amesema, wao kama management walikuwa wanataka tuitoe album na launch yake kabisa na event yake kwamba bana album inatoka, tufanye performance ya nyimbo zote na nini. Lakini kwa sababu ya nafasi na unajua album nao zimekuwa zimetoka nyingi hapa, kuna album ya kakangu Juma nayo inatoka, na mwaka wenyewe pia umeisha, vitu viko vingi, wakawa wanataka kupeleka mbele, lakini mimi nikaambia itakuwa sio sawa kwa sababu mashabiki zetu tumewaahidi muda mrefu sana album toka mwaka jana.
Yeah. Sure. Sure.
Album mwezi huu haitoki, kila siku haitoki. Kwa hiyo nikawaambia kwa nini kama management hiyo imekaa vizuri sana, lakini kwangu mimi kama msanii naonekana kama ni mtu wa mbambamba, ni bla bla, kila siku naongea album album album. Kwa hivyo mimi tayari nimeridhika na album na nilichokifanya mule ndani, na kwa sababu naamini nimeupiga mwingi sana kwenye album, that's why leo sitaongea sana, Aba ndio amekuwa mwongeaji mkubwa sana. Lakini kiukweli mimi nashukuru sana. Album yangu itakuwa tarehe 9, kila mmoja ata enjoy muziki mzuri. Na kama baba amesema inaitwa The Kid You Know, nafikiri ameitafsiri vizuri, na ina ngoma 18. Sio ngoma, ni muziki, yani kuna 17, sorry.
17.
Kuna mawe ilikuwa 18 lakini mmoja amepunguza.
Yeah.
Hata hivyo ilikuwa 20 wakapunguza mpaka 17.
20.
Kwa hivyo naamini watu wataenda kuenjoy muziki mzuri na sio kwamba tumeogopa kufanya event kwa sababu ya vurugu na nini na nini, hapana, lakini kuna namna ambavyo management imeona kuona mimi nafaa. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka tuende nayo tu bana, tufanyeni event na itakuwa kubwa. Watu wataenjoy muziki, wataenjoy performance na kila kitu, lakini management ikabidi niheshimu kwa sababu nao pia wanakuwa na maono yao kuna muda. Lakini pia kwa sababu naamini muziki ambao nimeingiza ndani, nikaambia hakuna kinachoweza kuzuia album. So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu album itafanya poa na mashabiki zetu wataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa support. Basi album yenu iko tayari, tarehe 9 itakuwa iko out na kila mmoja ataenjoy muziki mzuri. Mimi nawapenda sana na leo sina vitu vingi sana vya kuongea, nafikiri hapa ndo atakuwa mwongeaji mkubwa leo. Nawashukuru sana, asanteni.
Swala ambalo nyingine la muhimu kabisa leo, tutatambulisha track list.
Za kwenye album, na nyinyi pia mtapata nafasi ya kuziona nyimbo collab ambazo zipo kwenye album na vitu kama hivyo, lakini pia kama hivyo mtauliza maswali na yeah, mtauliza maswali kuhusiana na kitu ambacho mtakiona hapo. Lakini pia niwakumbushe, the reason why tumetaka album tutoe kwanza and then hatutafanya launch ya album na kusisitizeni, tutafanya performance ya album after the album release. Vizuri bana. Na hii performance ya album na kuhakikishieni sawa, itakuwa ni performance ambayo haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kwa sababu mpango wa album kwa album performance ni mkubwa sana. Kutakuwa na vifaa vipya kabisa kwa ajili ya production ya hiyo album. Kwa sababu we imagine baada ya album, ile performance ya album nzima kuanzia track namba 1 mpaka track namba 17, baada ya hiyo kila kitu, ile performance pia itauzwa. Tutawawekea watu wetu wapate kusikiza a vision, I mean, a new vision ya album kwenye album performance. Kwa unaweza kuimagine hiyo quality ya sound na hivyo vifaa ambavyo viko hapo ni vifaa vya aina gani. Lakini pia kwa sababu itakuwa inaonekana live, obviously watu watakuwa wanaona live hiyo event. Tutahakikisha mtu ambaye yuko nyumbani anaangalia hiyo event au hiyo performance ya hiyo album ni kama yuko pale eneo la tukio anaangalia. Umeelewa vizuri bwana. Kwa hiyo itakuwa it's a very different performance kwa sababu tunaweza kusema kwamba hii ndio itakuwa performance yake ya kwanza sasa. Umeona kwamba okay, now from there you guys mtasema kwamba okay, this is exactly the kid we know. You understand me? So itaenda kuwa hivyo kwa sababu kuna equipments mpya kabisa zimeagizwa special kwa ajili ya issue yake. Nadhani 2 weeks from now vitaingia. Kwa hiyo nadhani sitaki sana kuwajaza ili muone na wajaza, lakini inabidi muexpect kitu kikubwa sana kwenye performance ya hiyo album. Unaweza kuimagine tayari magoma yashaenda, kila mtu kasha pick ngoma zake kwenye album, kila mtu anategemea kuona ngoma yake ikiwa inaperformiwa pale live. Umeona bwana. Kwa hiyo it's going to be like a very big thing. I'm promising you guys. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuangalia track list kwa kwenye hii album. Nadhani kila kitu kimekaa sawa maduka. Yes, tutaenda kuangalia track list kwenye album hiyo. Yeah. Hapa. Yes.
Naitwa Robert kutoka Rimastori.
Ni kuhusiana na chapter moja ya My Life, labda umeelezea kuhusiana na
Kuhusiana umeelezea na maisha.
Ni kawaida.
maisha ya muziki ya Marioo, lakini hatujasikia kama kwenye My Life imezungumziwa maisha ambayo pia Marioo maybe ameyapitia kwenye maisha ya kawaida, tukiachana na maisha ya muziki, kwa ajili ya inspiration, kwa inspire vijana wengine ambao pia pengine labda Marioo aliyaishi. Hatujasikia amezungumzia kuhusiana na maisha tu ya muziki. Kwa nini imekuwa ni hivyo?
Labda sikueleweka vizuri, lakini nilisema kwamba humu amezungumzia maisha yake ya mziki, lakini pia na maisha yake yeye kama Marioo. Umeona bwana? Kwa amejaribu kugusa kwenye hizo engo zote. Umeona bwana? Kwa ameongelea kuhusu maisha yake yeye, kutembea kwa mguu kwenda studio, tumesikiza nyimbo vizuri. Yeye alikuwa anatembea kwa mguu kwenda studio kipindi ana hustle, umeona bwana? Viwalo vipya kupendeza sikukuu, kwamba kupendeza mpaka sikukuu, umeona bwana? So hii haihusiani na muziki kupendeza. Hii ni maisha, tunaona ni maisha. Umeona bwana? Kwa hiyo wanasemaga na mii akubaliki kwao. This is life situation ambayo inaweza kutokea nje ya muziki, kwamba kipindi unajaribu kufanya kitu fulani cha maendeleo kwa upande wako, au unadhani wewe kama passion kwako, mara nyingi nyumbani kwenu haukubaliki. Watu wanakuwa wanakuwekea vigingi vigingi na vitu kama hivyo. So yeye amejaribu tu kuelezea situation ambazo pia kuna watu wengine hata kama wapo nje ya muziki wakijaribu ku reflect ujumbe ambao yeye ametoa moja kwa moja una reflect kwenye maisha yao, kutokukubalika, kutokusoma, kufanya nini. Mungu saa nyingine hakupi maisha mazuri au au akupi nini, lakini kuna namna ya kukunyima, kuna namna ya kufaidisha kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Kwa Mungu alimpa na alishindwa kumfanya yeye pengine aende shule, alimnyima elimu kwa muda huo, sio pengine labda kwa sababu ya uwezo wa kimaisha, umeona, lakini alimpa kipaji chake kujingamua na maisha yake. Kwa hii inaweza kumgusa kila mtu. Unaona kwamba mtu hauna elimu, lakini unaweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kukutoa wewe, kukuamua wewe nje na elimu. So yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.